Wale viongozi wa vyama vya msingi wakae na wakulima wao. Sisi tunawapa taarifa kutoka ofisi kuu kwamba hiki kinaenda. Hata hivyo, ukiangalia mtendaji au mwandishi wa AMCOS anapoelekewa pembejeo huwaga anaandika cheki ambayo inaenda benki kwenda kulipa yule supplier. Na hiyo cheki anapoiandika huwa ameshaelewa kabisa kwamba kama ameletewa kani au urea, kani iko bei gani, ndio anaiandikia cheki, ndio anaenda kulipa supply. Huwezi ukapeleka mzigo haujui ataandikaje cheki ya kwenda nani kwa benki. Lazima awe naelewa. Kinachotakiwa kifanyike sasa kurahisisha wakulima wote, viongozi wa AMCOS wawahusishe kwenye vikao vyao, maana sisi tunakaa na viongozi tu, alafu wao viongozi wa AMCOS wahusishe wakulima, waite wakae nao kuwaelekeza kwamba kumbe msimu ni hivi. Wanapoingia sokoni kujua ni bila ni kiongozi wa AMCOS hajapeleka taarifa kwa wakulima wake. Sisi tunapeleka viongozi wa AMCOS na wakulima wa AMCOS ndio wanapewa kutoka kwa viongozi wa AMCOS. Wale viongozi wa vyama vya msingi wakae na wakulima wao. Sisi tunawapa taarifa kutoka ofisi kuu kwamba hiki kinaenda. Hata hivyo, ukiangalia mtendaji au mwandishi wa AMCOS anapoelekewa pembejeo huwaga anaandika cheki ambayo inaenda benki kwenda kulipa yule supplier. Na hiyo cheki anapoiandika huwa ameshaelewa kabisa kwamba kama ameletewa kani au urea, kani iko bei gani, ndio anaiandikia cheki, ndio anaenda kulipa supply. Huwezi ukapeleka mzigo haujui ataandikaje cheki ya kwenda nani kwa benki. Lazima awe naelewa. Kinachotakiwa kifanyike sasa kurahisisha wakulima wote, viongozi wa AMCOS wawahusishe kwenye vikao vyao, maana sisi tunakaa na viongozi tu, alafu wao viongozi wa AMCOS wahusishe wakulima, waite wakae nao kuwaelekeza kwamba kumbe msimu ni hivi. Wanapoingia sokoni kujua ni bila ni kiongozi wa AMCOS hajapeleka taarifa kwa wakulima wake. Sisi tunapeleka viongozi wa AMCOS na wakulima wa AMCOS ndio wanapewa kutoka kwa viongozi wa AMCOS. Wakulima watunze tu tumbaku yao kwenye gredi inayofaa ili waletee soko zuri. Wasiuze tu tumbaku ambayo haina soko. Utajikuta tumbaku yako umelima lakini haina thamani. Iwe na tija, ikae kwenye mstari wenye bei, hata mnunuzi akija akaiangalia na market, kwa hiyo itampa bei nzuri.